Ni kuondoka na alama tatu. Moja kati ya mikoa ambayo tumekuwa tukipata kuungwa mkono kwa nguvu sana ni pamoja na mkoa wa Mbeya. Ni ngome yetu hii ya Simba Sports Club. Kwa hiyo hatuko tayari kuona tuna wa disappoint mashabiki. Yaani
Kinapotea hicho.
tunafanyaje? Kwa Kinyakyusa mnasemaje? Kuwauzi. Hamna Mnyakyusa?
Kuwakasirisha kwa Kinyakyusa.
Hao wote wahamiaji.
Wote ni watafutaji tu.
Watafutaje?
Wamekuja kutafuta maisha, maskini ya Mungu.
Sasa mbona
Hiyo hainasi.
Hatuko tayari ubakalelesia. Hainatosha.
Inatosha, hiyo imefika hiyo.
Inatosha.
Hiyo imefika.
Kwa hiyo hatuko tayari kuona tunawakera watu wetu ambao wamekuwa wakituunga mkono siku zote. Kwa hiyo wanasimba kesho wenyewe waje kwa amani, waje kwa furaha kubwa, kwa sababu mnyama anakuja. Lakini unapata bahati gani mwana Mbeya, unakuja kumwona Debora Fernandes Mavambo live kwenye uwanja wako wa Sokoine. Utamuona wapi Debora Fernandes Mavambo?
Mara moja tu msimu.
Mchezaji mkubwa wa aina yake. Mwaka huu atamuona mara mbili, dhidi ya Ken Gold na dhidi ya Tanzania Prison. Kwa hiyo waje wamfaidi Debora Fernandes Mavambo. Lakini wanakuja kuona vyuma vya hatari. Ateba usipomuona kwenye majukwaa makubwa ya kina AFCON na kina Champions League na kina Confederation, utamuona wapi tena? Kwa hiyo njoo uje umuone Ateba kwenye uwanja wa Sokoine. Na kitu cha kuvutia zaidi ni kwamba nimeambiwa kuna msafara wa magari 30 kutoka Tunduma mpaka kuja.
Kuja.
Ni hatari sana, ni hatari baba, ni hatari, ni hatari. Watu wanaitaka timu yao, watu wanaitaka Simba yao. Kwa hiyo ni msafara mkubwa, utaanzia safari asubuhi kule Tunduma wanakuja. Sasa hiyo ni Tunduma tu, bado sijakwambia Kyela, bado sijakwambia Tukuyu. Wana Simba wamehamasika pakubwa. Pamoja na kwamba tuko ugenini, lakini kiuhalisia Simba Sports Club sisi ndio wenye nchi, maana yake ni kwamba tuko nyumbani. Wana Simba waje watafurahi kesho insha Allah.
Na kwa umakini huu ambao mmeuweka, bila shaka kesho Samson Mbangula pia atarajie nafasi alizozipata msimu uliopita.
Maana anasema anawatamani sana.
Pati kitu
Kwenye interview yake nilizungumza naye.
Amekwambia au mnatuchonganisha?
Nimezungumza naye, anawatamani sana kwa sababu toka amewafunga 2-1 hajafunga tena goli lolote la ligi.
Tunachonganisha na maafande. Hatuwezi kuwachonganisha na maafande bwana.
Na anasema Mbangula Simba amempa mkosi, amewafunga hajafunga tena goli lolote la ligi.
Hataki mkosi tena bila shaka.
Tangu amewafunga Jamhuri hajafunga tena goli.
We.
Hataki tena mkosi. Waje.
Hajafunga tena tangu
Hajafunga goli lolote lile tangu amewafunga.
Sinaambie?
Mbili zile.
Mbombo ngafu. Huo ndio ubaya ubwela.
Huo ndio ubaya ubwela. Kesho atakuwa makini.
Na sisi tutakuwa makini.
Kila laheri.
Sisi tutakuwa makini.
Shukrani sana.
Asante sana.